Maisha ni siri, na ninakuhakikishia wallahi, yani we kama baba huna siri, unasema yako na ya nje, yani we ni baba usiohitajika. Maisha ni siri. Wa muamala wenyewe wa benki wa Tigo Pesa siri, na vitu vizuri Allah kavificha ndani ya siri. Hata hela za msikiti ni siri, hujui zilipo, watu wangezijua ziko pale, zingeondoka. Sasa mambo mazuri yote yamewekwa siri, na binadamu ana tabia ya kuyatafuta mambo mazuri. Si unaona hata uchumba ni siri. Ukianza kusema da, kuna mtoto mmoja wa Kiarabu hapo chini namfukuzia watu, kumbe mtaa huu kuna mtoto uoi, lazima watu wawahi. Mke wako ukianza kutoa siri, katika wanawake wanaocheka vizuri, mke wangu shekhe, sasa nikwambie mambo yake ya usiku kaka, siku mbili tatu mtu kashakupindua, ndivyo sivyo? Kumbe huyu bwana kuna mambo hapa ndani. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana siri zake mpaka mtume kamfichia. Wallahi, nenda katika Suratul Luqman, nitakutajia moja tu, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Hiyo siri ya Mungu, hakuna anayejua tafia wapi. We kama ukiambiwa ukifika Mbagala tu wewe unakufa, usingeenda maisha yako Mbagala. Ungeambia shehe, leo kuna mhadhara Mbagala kule, twende, ambia salala, mimi nikifika tu kule nakufa. Siri. Sasa nitakupeni siri nyingine, siri ya kufanikiwa maisha yetu. Mwenyezi Mungu wallahi ameifisha katika sadaka, na hili ni gumu sana. Sadaka inaondosha maradhi, inaondosha ghadhab za Allah. Sadaka inaleta tulul umri, lakini sadaka mtu akitoa moja, Mungu anampa 10 mfano wake. Nakupa siri hii, mtizame mtu tabia yake kutoa toa. Yaani hata hapa mtizame jirani yake, unamjua tu ana tabia ya kutoa toa sana, afu angalia maisha yako na yake, hilo alipo kabisa. Wallahi hii ni siri na watu wengi hawaijui kabisa. Tunao Waislamu wengi kila kitu kafuata, ndevu anazo, kilemba anacho, kanzu anayo, sala tano, kablia, baadia, mustaqim, humuoni kwenye sadaka. Tena wale wanaojiona Waislamu kweli kweli, wagumu, wakavu, hatari, angalia maisha yao. Alafu utamkuta mtu yuko kibradha meni meni, lakini hautaji mchango yeye mkono wa mbele. Angalia maisha yake. Yaani wewe unaikaa msikitini muda wote unamuomba msaada. Hii ni siri watu hawajajua. Tena siri hiyo si ndogo, kuna siri ya fungu la 10 la zaka. Waislamu wengi hawatoi zaka, wanajazana tu Maka huko, nalo ni jambo zuri. Wewe unaona siri ya zaka wewe? Haya, mtu mfano ana milioni 100, ukipiga haraka kwa haraka haraka, ukipiga hesabu kwa haraka haraka, utakuta zaka yake kama milioni ngapi? 2.5 hivi. Kidogo tu. Ndio moja ya 10, na hiyo 10 yenyewe inaanza kugawanywa mara 10 tena. Sasa mtu anayetoa sadaka na zaka, ndani yake kuna siri. Mtume anasema inna sadaqa, hakika ya sadaka, tajribul arzaq, inavuta riziki. Kile kibarua kilichoota nyasi, ile CV unaozunguka nayo haitiki. Mpango mzima ni sadaka.